Ya miscarriage. Unasikia mtu anasema nilisikia nguvu imenikujia, immediately unapata kakodurai. Hujaipata mtu unasema leo fellowship Mungu alinitembelea. For sure, tuongee kweli kabisa. Si ni vizuri kuongea Reverend. Ni mara ngapi Mungu ametutembelea kwa fellowship? Mpaka unasikia leo, mpaka unasikia zzz, yani unasikia unasikia tu unataka kutembea, maana leo hata ukipata na shetani utampiga hivi. Lakini kutoka hapo nini ilifanya ukasikia tena uko dry? Ukasikia tena uko chini mpaka unasema baba njigirira guoko. Venye nasikia, what is that? Kwa sababu kuna spirit inataka kumiscarriage chenye ulikata. Na leo nakataa kuwa miscarriage. Sita miscarriage baraka. Leo tunakataa mapepo zote na nguvu za giza zote na hata watu wabaya ambao ni expert ya kufanya to miscarriage. Hey! Unajua kuna watu unafaa kuachana nao kabisa. Mkienda na wao most likely uta abort. Uta miscarriage chenye umebeba. Hey! Hallelujah. Leo tunatangaza katika jina la Yesu, tuondolee hao watu. Ijigwe mwana ukano wanirira. Tukishikana na Reverend, mafuta ya nyumba hii na katika fellowship hii, kuna watu tunatenganisha na watu. Na ndio unaona ni vibaya sana. Vibaya kuwa na vikundi na Reverend ajui. Ati mnataka kumu surprise sababu ndo. Ati tunaombea Reverend kwa nyumba na hajui. Igwe mahorerete. Si tuongee ukweli. Unasikia mtu anakuwa na nema anaipigia Harun na anajua wetu wenye wamekaribia Reverend. Anapigia huyu, anapigia huyu, anapigia huyu, anapigia huyu, wote wanapatana kwake. Tuombee kanisa. You need to ask permission to dad. Tunapatana kwa nyumba, tuna maombi. Tutaendeleza. Na agenda ni hii. Na ndio malaika wake awe na nyinyi. Ndio msiwe mnafanya vituko vyenu huko. Tutaendeleza. Mambo horerete wega ni thaa cigana ndĩkie. Sisi ni ukweli, si ni vizuri kuzuri. Hujai notice kabisa. Kabisa. Najua wewe ni uheanaga. Lakini mnapatana watu tano kwa nyumba ya mtu mshirika. Acho, mureka atia? Ati tuendete mutumia ucio, kwani wewe ndiye pastor? Kila mtu anataka kuingia kwako. Na immediately akimaliza mundu ucio amba ya kuhana ta agĩa heho. Kuna kidu amedugwa. Kaima muhorerete mutikamene ndamũthaitha. Bwana asifiwe. Unajua na most likely uone. Na leo tunatangaza katika jina. You know, I come here like a brother. Natangaza kama brother. Hata kama uko around Reverend na wanamugereria ruo na ni urabanga kugeria ruo umuthi twaguteng'ura. Unajua, acha nikwambie, wamejificha. Wako hapo karibu. Karibu hata angushe Reverend. Ndio atuonyeshe yeye ndiye anasemaga. Na kumbe akienda kule ndiye anaduga duga. Leo tunaondoa kidukiduki. Na tunatangaza katika jina la Yesu, hatutatemeshwa. Hey! Leo tunatangaza maombi yote iliyoombewa maono hii ya Thursday Fellowship na Ark of the Apostles na wote tulio hapa, hatutatenganishwa. Tutashika hii ibada na tutazama maono haya in the mighty name of Jesus. Hey! Kitu moja ninajua, kama Reverend hakusikia maombi kabisa, sauti ya hatungekuwa hapa. Hii fellowship sijaiona ikiwa na vita, lakini najua imepita. Kuna mahali imepitia. Tukutane darasa. Bible inasema vizuri, wakati walienda kuzaliwa after 20 years. Leo natangazia mtu hapa, 20 years zako zimefika. Nasema miaka 20 yako imeisha. Miaka 30 imeisha. Hey! Na sio mambo tu ya kanisa, nginya gwaku.
Nĩguo na mamera-inĩ.
Kazini kwako pata amani ya Bwana.
Katika imani yako pata imani. Kinyoko muthuri ndakwembaga nĩ athia kũhĩmbĩria ũmũthĩ. Ona wewe ũrĩa maiguaga. Tutaendeleza. Pana kwambia naye kũhĩmbĩria kũra nĩ ngũrĩa nĩ kũhĩmbĩria ngũrĩa. Anakuonyesha tu because unajua kishetani kikiingia tu ni kimzae zae.
Hĩmbĩria. Hĩmbanĩria.
20 years. Leo natangaza imeisha. Umeteseka miaka 5, umeteseka miaka 7, umeteseka miaka 10, umeteseka miaka 20, umejaribu kupretend. Kinya gatuĩka lifestyle. Uga na ngoro njikana kĩo tondũ no gĩakwa.
Yathira.
Imeisha leo. Nasema imeisha leo. Hata kama hamna pesa, thĩ inaigana mukagere nyeni.
Kana matumbo.
Na mwakinya hau mutire mũrĩe nyanya. Unajua kitu mkikula mnapendana, haina shida. Ana mũrĩa karati, yani kiwendo tu. Unajua kuna kitu shetani aliondoa tu. Anaanza kufanya standard. Leo naondoa katika jina la Yesu. Anasema miaka 20 imeisha. Tumeaibika vya kutosha, tumekataliwa vya kutosha, tumesenganywa vya kutosha, tumepigwa vya kutosha, lakini natangaza vya tosha.
In Jesus.
Nĩkĩo tũkire gwa baba witũ.
Nĩguo.
Tweherio gĩconoko. Kuna mambo hutaondolewa kwingine. Mimi kama ni wewe, mshamani wa baba witũ ndingĩtĩra. Afadhali ukunywe maji moto na uende home.
Nĩguo kaba. Kana ũke magũrũ.
Ile baraka utapata hapa, ile baraka haipatikanagi mahali kwingine. Wazazi, tukiongea ukweli, ni mami tu no atwire, hawahitaji watoto hivyo hivyo. Usikie mzazi amekwambia ndiramwenda inyuothe guku, hata kama ataenda mkule amwambie Ngai amũrathime, kuna kitu imefanyika. Na haitanagi every day. Pana something, kitu lazima ifanyike. Leo natangaza ukiondoka hapa, miaka ya aibu, miaka ya kunyang'anywa, miaka ya mambo ulikuwa unapitia inafika mwisho katika jina la Yesu. Na sio hiyo tu, kwa sababu ya kuaminika leo, hata kama ulistruggle kukuja hapa, kuna watu wanaondolewa financial struggles, mambo ya kifedha. Sasa Mungu aseto hiyo katika jina la Yesu. Ene muwe kwe mundu kuheo wira tu, apewe tu kazi kwa sababu ya kazi ya Bwana.
Mama haha.
Aangalie tu kimutu alibariki mahali kikakataa, akauga munya leta aka.
Nĩguo.
Mtu ako kama kabotoro top anang'olewa, mundu hana street ta area agoka ingirite tondu ena Ngai. Unajua what? Me I thank God because one, qualifications za Mungu si qualifications za mwanadamu. Mungu akikuweka mahali hatiri kindu kiregaga. Acha kushinda tunakaa hivi, unakaa hivi, unakaa. Unajua leo Njeria anakaa daktari. Yaani unajua kuna watu wanapenda, yani havaagi siku zingine lakini tone aratongoria. Au magecicio-inĩ akĩrora ũguo. Unajua kuna mtu ana desire tu kuserve God. Hallelujah. Kuna kitu Mungu anaangalia tu. Wakati amekupea nafasi, unafanyaga nini? Unafanyaga nini? Yeye alikuwa anafanya hivi. Mpaka kuna driver aliambia unibebe nisipate matope maana ni mimi naogosa. Ni mimi na Kinya gĩtambaya ũmũthĩ kĩhana straight ũguo unajua? Eh? Wewe mathĩtia kunyingĩrĩra. Hata mimi leo sijavaa raba. Tukakuhutia na raba. Kila joka na cia kuhuhia, cia kuhuhia na cia mũcirika. Lakini ukiwa pasa lazima ukae vile vizuri na kihũrwo rangi. Ũngĩonia pasa no ĩkĩhaka rangi sua sua sua, mũhunjia athiĩ kũhunjia. Na wakati ndio ngende kuoya bata, unajua bata unatoka. Unajua? Haleluya. Kuna kitu moja nataka kusema. Si Mungu tu atusaidie miaka ya shida ishe. Bible inasema wakati alizaa kakwanza kutoka, pili akashika kisigino. Kuna kitu ambacho kimekudelay kwa sababu wakati immediately ulienda kuzaliwa kuna kitu ulikamatwa. Na kama umeshikwa kisigino magothie. Na mahali unaweza enda tu no ambatire iguru. Haria kamoko agakinyite. Kuna watu wanavaaga hivyo. Anaangalia hivi anasema, mimi nikiangalia miaka yangu sitoki hapa.
Kuna shida. I thank God Mungu amewapatia wazazi wanaopenda Mungu. Hawajui kuua. The problem ni moja, na ngũrĩkĩria haha ũhoro uma mũingĩ no mathaa nĩ mathira. Matikanambia kuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Reverend nĩ atũikaririe, ndũkanamũrehe. Onawe no wende gũkanwo. Na Bible inasema vizuri. Wakati ambapo hiyo kisigino ilishikwa, hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo spiritually, kuna vita ilipata. Tuongee ukweli. Hakuna mtu ambaye huchoose mahali huzaliwa. Ulijipata mikononi mwa mtu ambaye hakupenda Mungu, ukajitoa. Naongea pole pole tu hapa. Na ndio unaona most of the people hawapatagi baraka. Hata dad akiongea a covering haupatangi. Do you know kwa nini? Kwa sababu bado ndani yako unakuwa na uoga. Kama ni kama yule ulikuwa na yeye. So haujaijitoa 100%. Mamundorete wega kai muikarite uguo. Na ndio unaona ulikuwa unafanya kazi hii na Mungu amekupatia burden. Lakini wakati ulifika kanisa yetu Ark of the Apostles, ulijikunyata na ukajikaangalia. Kazi ya Mungu inaporomoka tu, umeangalia tu. Kwa sababu ulipigwa ruototia. Ruototia ni hapa. Leo nimekuja kukuambia, I want you to be very sure. Baba yetu ambaye tumepewa si wa kuua. Tumepewa mzazi anayeogopa Mungu. Tumepewa mzazi anajua kulea. Na leo natangaza hakuna mtu hapa ambaye atakufia mikononi mwetu. I thank God we work together with my brother and my mommy. And I announce leo tuko na mapasta wengi. Unajua leo nimefurahia kukaa hapa. Nataka nimekuona. My brother, my senior. Akadole kau. Aya othe. Unajua kuna kitu mnaangalia. Bwana asifiwe. Angalia huyo mwingine mwambie ndũgũkua. Naona mũndũ ũtarakwĩra, mwangalie vizuri mwambie wewe utaishi. Utaishi. Mwambie kabisa. Hai. Haleluya. Kuna watu walikuwa wanafanya kazi hapo mezani ya mchungaji. Wana make sure kila kitu iko sawa. Wana make sure wanaosha kanisa. Wana make sure viti zimepangwa, zimepanguzwa. Najua kwenu tunafanyanga hivyo. Bwana asifiwe. Imagine saa hii venye mbenjeka kanisa, venye tuko wengi, ucoke ukore gũtiĩrĩgĩte kũhura gĩtĩ, kupanguza viti nginya na gũkũ thĩ, tondũ tũtirĩ time. Tuko very busy. Tuko sio nyinyi.